Naibu Spika, hatuwezi kucompromise, ni swala la afya na uhai wa mwanadamu. Na hili pia nipitie hapa hapa, Mheshimiwa Waziri, kati ya jambo ambalo unatakiwa uliangalie sana ni maslahi ya madaktari kwenye taifa letu. Ninakuomba sana, kati ya watu ambao tunaweza tukawa tunazungumza sasa hizi kwa sababu tuna afya ziko njema, toka hapa nenda pale Benjamin Mkapa, toka hapa nenda Muhimbili, toka hapa nenda sijui hospitali gani ya mkoa rufaa Bugando, madaktari wanafanya kazi katika mazingira magumu kwa 24 hours. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, angalia maslahi ya madaktari kwenye taifa letu. Sisi hapa tumeshiba, tunaweza kuwa tunaona ni jambo rahisi rahisi, lakini ukienda kwenye mazingira ambayo wanafanya kazi ni mazingira magumu. Takwimu zinaonyesha mwaka huu tu 2022 2023, 2022 2023 wagonjwa milioni 35 wamepitia kwenye mikono ya madaktari wetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Waziri, na siamini kama serikali inaweza kucompromise kwenye kuboresha maslahi ya madaktari wetu kwenye taifa letu, kwa sababu sisi wote jeuri yetu ni afya. Madaktari, wabunge, mawaziri na watu wengine wakulima, jeuri yao yote ni afya. Kwa hiyo ninaomba sana uangalie swala la maslahi ya madaktari kwenye taifa letu, wanafanya kazi kubwa sana mno. Nenda kwenye vyumba vya watoto njiti, na hili pia niweze kusaidia. Hospitali yetu ya Benjamin Mkapa ina changamoto ya mashine kwa ajili ya oksijeni kwa ajili ya watoto njiti, na ninakuomba Mheshimiwa Waziri ili muweze mkulifanyia kazi. Mashine za oksijeni pale zimepungua, na nimeshuhudia kwa macho yangu. Ni vyema sana mkaweza kusaidia hospitali ya Benjamin Mkapa wakaongezewa mashine kwa ajili ya oksijeni kwa ajili ya watoto wetu njiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini nasema wazi kabisa Mheshimiwa Waziri anafanya kazi nzuri, Mheshimiwa Mollel anafanya kazi nzuri, lakini the master of all it ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameenda kuifanya sekta ya afya ionekane ni moja kati ya sekta muhimu kwenye taifa letu na ameweza kusaidia kwenye mambo mengi sana. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri, chapa kazi, sisi wadogo zako tuko nyuma na Mungu akusaidie sana.
Asante, asante. Mheshimiwa Vita, jiandae Dr. Florence, jiandae Mheshimiwa Getere.